Je, umewahi kujiuliza bifu linaloendelea mitandaoni kati ya nchi jirani Kenya na Tanzania lilianzia wapi? Basi jibu lako ninalo na kurudisha miaka 6 nyuma mpaka mwaka wa 2017 ambapo star wa Tanzania Bwana Idris Sultan aliulizwa na Mkenya kwenye mtandao wa Twitter kama anaweza kutengeneza sentensi moja kwa lugha ya Kiingereza, lakini jibu lake ndo lililomponza kwa sababu badala ya kuandika "I will try my best", yeye alisema "I will trying my best", ambapo alikosea pale. Kwa hiyo uchokozi ndo ukaanza, akaanza kuchokozwa kuambua kwamba Watanzania wote hawajui Kiingereza, lakini naye hakukaa kimya, aliwajibu kwa kusema kwamba Wakenya wote waje Tanzania kwa sababu wako na shida ya unga na skin color. Kisha haikuishia hapo, tunaenda mpaka mwaka wa 2019 wakati wa michuano ya AFCON. Ni baada tu ya msanii Diamond Platnumz kutoa wimbo wa Kanyaga, na muda huo huo mchekeshaji wa Kenya Bwana Eric Omondi alifanya remix ya wimbo ule kwa njia ya dhihaka kusema kwamba Watanzania watakanyagwa na Kenya kwenye michuano hiyo ya AFCON, ambapo Kenya ilishinda Tanzania kwenye michuano ya walipiga mikwaju ya penalti na Tanzania ikatolewa kwenye michuano ile. Watanzania pia nao hawakuachwa nyuma. Baada ya pale uchaguzi wa Kenya ukafuata mwaka 2022 ambapo kulikuwa na maandamano nchini Kenya kupinga uchaguzi wa Bwana Ruto na pia kupanda kwa uchumi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Watanzania nao wakachukua fursa ile kusema kwamba Kenya kuna njaa, hawa watu hawana unga, kwa hiyo hata ukipeleka unga utapewa mke bure. Lakini hawa mabwana wa Kenya nao hawakukaa kimya, pia nao walijibu kwa kusema kwamba hiyo pesa tunayonunua nayo unga huko kwenu inaweza tukanunua kipande kikubwa cha ardhi, tukizingatia kwamba hela ya Kenya ina thamani ya juu kuliko ile ya majirani Tanzania. Na hii ni baada ya msanii Diamond kulipwa milioni 12 kwa kuperform kwa chini ya dakika 10 kwenye mkutano wa kiongozi wa upinzani Bwana Raila Odinga, ambapo Wakenya walikasirika sana kuuliza kwamba kwa nini tulete wasanii wa Tanzania ilhali hapa tuko na wasanii wetu. Na hapo ndipo rapa wa Kenya Khaligraph Jones alitoa diss track kwa marapa wote wa Tanzania kusema kwamba hawajui kurap chochote, kazi yao ni kuongea tu Kiswahili kingi. Lakini naye Roza Ree ndo akachukulia hapo, bifu likawa juu, maneno yakawa mengi, na ndo hivyo tulipofika mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo bifu ndo lilianzia huko, lakini ukweli unabakia kwamba nchi hizi mbili ni majirani na ni mashemeji pia. Kwa hivyo bifu za hapa na pale haziwezi kukosekana. Ni hayo tu kwa sasa. Kumbuka kusubscribe, like na kucomment.